Mtazamaji wa TBC1, tunajiunga tena na mwenzetu Lutengano Wahonga ambaye yuko Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja ya hafla ya uapishaji. Karibu tuwe sote.
Oman, balozi wa Cyprus. Sasa tunamtaraji balozi mteule wa Bangladesh. Balozi mteule wa Bangladesh ni Meja Jenerali Abdul Kalan Mohamed Humayun Kabir. Balozi huyo mteule ana makazi yake mjini Nairobi, hivyo atakuwa akiwakilisha nchi yake hapa nchini Tanzania akitokea Nairobi. Meja Jenerali Kabir ameitumikia nchi yake katika nyadhifa mbalimbali. Amewahi kuwa katibu wa kijeshi wa rais wa Bangladesh, makamu wa chuo kikuu cha Bangladesh na pia kiongozi mkuu wa kikundi cha jeshi cha Bangladesh Babat, Bangladesh Battalion ya misheni ya Umoja wa Mataifa nchini Msumbiji. Kwa muhtasari, uhusiano kati ya Tanzania na Bangladesh umekuwa ni mzuri kwa miaka mingi sasa. Hata hivyo, Bangladesh haina ubalozi wake India na Bangladesh inawakilishwa hapa Tanzania kutokea Nairobi. Tanzania na Bangladesh zimekuwa zikishirikiana katika sekta ya elimu. Katika sekta hii, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dhaka shirikiana katika elimu ya juu na utafiti. Naam, kama unatazama katika runinga yako sasa, nadhani balozi mteule wa Bangladesh anawasili katika viwanja hivi vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Mtazamaji na msikilizaji wa TBC Taifa, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo tunashuhudia mabalozi wateule wenye makazi yao nje ya nchi wakiwasilisha hati za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais. Naam, kuwasilisha kuna kwa rasmi na sasa nchi hizi mbili na Tanzania zinajadili mkataba kuhusu ushirikiano katika kilimo, na mwezi Januari mwaka huu rasimu ya mkataba huo ilipelekwa Bangladesh ili upande wa Bangladesh nao uweze kutoa maoni yake. Naam, Meja Jenerali wa Taifa. Naam, ni wimbo wa taifa.
Ni Meja Jenerali Abdul Kalan, ni balozi ambaye ana makazi yake mjini Nairobi, hivyo atakuwa akiwakilisha nchi yake hapa nchini Tanzania. Kumbuka Bangladesh ni nchi ambayo imeendelea mbele hususan katika kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji, ambapo kwa Tanzania pamoja na maeneo yote haya, lakini kiwango cha umwagiliaji kiko chini sana, kwamba ajira katika kilimo inatolewa tu na mvua za msimu, kwamba msimu ukiisha basi mkulima anakwenda mapumziko. Lakini itakiwa kwa kuongeza na kuboresha sekta ya umwagiliaji, kilimo kingeendelea kuajiri mkulima muda wote wa mwaka. Pengine mazungumzo haya ambayo yanaendelea kufanyika baina ya serikali hizi Bangladesh na Tanzania huenda yakaleta tija, hususan baada ya mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea na serikali ya Bangladesh inasubiriwa tu kutoa maoni yake yale majadiliano ambayo maalum kukaribisha wageni na burudani mbalimbali. Tayari tumekwisha shuhudia nyimbo za mataifa mawili ya Cyprus na Bangladesh, hali kadhalika Tanzania. Idadi ya mabalozi wanaowasilisha hati ni mabalozi 6. Kutakuwa na balozi wa Nepal, kutakuwa na balozi mteule kutoka Ecuador, kutakuwa na balozi mteule wa New Zealand, hali kadhalika kutakuwa na balozi wengine kutoka Congo Brazzaville, balozi mteule kutoka Congo Brazzaville ambaye makazi yake yako kule Rwanda. Balozi mteule Meja Jenerali Abdul Kalan si mgeni sana wa maeneo haya ya Afrika. Amefanya kazi kule Msumbiji katika misheni ya Umoja wa Mataifa kipindi kile cha hali ya sintofahamu iliyokuwa ikiendelea kule nchini Msumbiji baina ya Renamo halikadhalika mpaka kuja kupatikana kwa amani. Alikuwa katika misheni ya Umoja wa Mataifa, lakini amekaa Nairobi. Kwa hiyo mazingira haya ya Afrika Mashariki anayafahamu vizuri. Na kwa wenzetu kile ambacho tunaweza kufaidi katika ujenzi wa uchumi wa viwanda ni kuboresha zaidi kilimo ili tuweze kufikia. Wako mbali sana katika sekta ya kilimo, hususan kilimo cha umwagiliaji.